Hatimaye Martha Mwaipaja ameamua kumjibu mama yake kutokana na tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na mahojiano mbalimbali ambayo mama mzazi wa Martha Mwaipaja ameyafanya kwenye media mbalimbali na kuzungumza namna ambavyo mtoto wake amekuwa hamsaidii kwenye maisha yake, lakini pia namna ambavyo mtoto wake amekuwa akisaidia watu baki na malalamiko mbalimbali. Sasa huyu hapa Martha Mwaipaja ambaye yeye mwenyewe binafsi ameamua kujitokeza na kuzungumza kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mama yake mzazi ambaye ameendelea kutoa lawama nzito kwa mtoto wake.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kidogo. Kwenye hii dunia usiombe kuna mambo ukakutana nayo. Kwa sababu hiyo basi mimi ninaomba sana kwa wewe unayenipenda, unaniwazia mazuri na wewe unayetamani niishi kabisa, basi wakati huu niombee. Niombee sana kwa Mungu, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata ukijieleza hautaeleweka, hata ukijitetea hautaeleweka, ila unaacha kweli ya Mungu iseme, unaacha tu lugha ya Mungu iseme, unaacha tu haki iseme. Kwa hiyo wewe niombee, niombee sana. Usione ni rahisi sana, usione ni kitu kawaida. Naomba sana uniombee. Sina neema ya kujieleza sana, sina neema ya kujitetea sana. Nimejifunza sana kutetewa na Mungu. Huwa naacha sana Mungu aseme. Mungu akimaliza, huyo ndio mkweli. Amesema hivi, yeye ni Mungu achunguzaye mioyo. Anachunguza mioyo yetu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua wapi tunakosea, anajua wapi tunapatia. Kwa hiyo leo ombi langu niombee, namaanisha kabisa niombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa inauma, unasikia damu inauma, unasikia akili.
Hasa hii inatokana na baada ya mdogo wake na Martha Mwaipaja ambaye anafahamika kama Beatrice Mwaipaja kuyazungumza maneno mengi sana kwenye kanisa ambalo alikuwa ni kama anahitimu, na akawa ametoa ushuhuda mbalimbali na kutoa lawama kwa dada yake ambaye ndio Martha Mwaipaja. Hasa baada ya Martha Mwaipaja kuyazungumza haya na baada ya lawama nyingi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan ni zile ambazo zinatoka kwa mama yake mzazi ambaye amekuwa akiendelea kuzungumza. Kuna baadhi ya watu ambao pia wamejaribu kuungana na Martha Mwaipaja, lakini pia na wewe una nafasi ya kuungana naye kwa kutoa maoni mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye video hii. Baada ya mambo yote hayo kutokea, kuna mmoja kati ya mtu ambaye amejitokeza na kumwambia hili Martha Mwaipaja ambalo limeweza kuwafanya watu wengi pia wakatoa maoni yao kutokana na hiki. Huyu amesema, dada, mti mzuri hauwezi kutoa matunda machungu. Ijapokuwa kuna tatizo, huwezi kumkana mamako mzazi mpaka aliye na kukuomba msamaha bila kukukosea. Unataka watu wakukubali, ila kumbuka hilo, kukubaliwa na watu haiwezi ondoa tatizo na mabaya yanayokuja mbele yako. Please dada, Mungu ni mwema hata kama ulivurugwa na shetani. Kumbuka wewe ni wa Yesu. Piga magoti kwa kujuta, muombe Mungu msamaha na mama yako mzazi, nawe utakuwa huru, ili usije ukapoteza kazi kubwa uliyoifanya. Hata mimi anasema hata mimi Mkongomani na dunia nzima tunabarikiwa na kazi zako za uimbaji. Akasema shetani aondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuponye moyo wako kama vile alivyokubali kuokoa wengi kupitia uimbaji wako. Dada Martha, tunakupenda. Mungu akusamehe na akuokoe na kila nguvu ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Akawa amemaliza kwa kusema amen. Hii comment imepata Replies nyingi sana, watu wengi sana ambao wameweza kuungana na komenti hii ya huyu shabiki yake Martha Mwaipaja. Akasema kiukweli maneno ambayo ameyazungumza ni mazuri sana. Mwingine akasema tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Mambo ya familia ni magumu sana. Mungu ndiye anayeyajua mambo yote ya sirini na ndiye akuhukumue kwa haki. Mwingine akasema mambo ya familia waachana nayo. Hawa wazazi wakati mwingine pia huwa wanakosea, wakati mwingine unaweza ukavumilia, ila hapana. Kama wazazi wako ni wazuri, shukuru Mungu. Mimi ni mtoto ambaye nilitelekezwa na mama, akaniacha na bibi nikiwa na miaka 2 na akaolewa kwingine. Mama hakuwahi kurudi au kukumbuka, aliacha mtoto nyuma. Lakini leo nataka nikuambie, mama yangu ananipitishia moto, nikasahau hayo yote, nikampa wanangu akae nao, nikaenda kazi ili nijenge uhusiano wangu naye kupitia wanangu. Kilichofuatia nilitafutwa na mwalimu kuwa wanao wanateseka hadi mwalimu mkuu anataka kumfunga mama yako. Mwaka huu mwezi wa 3 mama ananitumia ujumbe, endelea na uombezi wako huo, na mimi natembea katika ulimwengu wa giza, tuone nguvu zako, nguvu zako. Sijamkosea mama, nimemjua nikiwa na umri wa miaka 28. Sasa mzazi kama huyo umfanye vipi? Hii story ina touch sana, inagusa sana. Pole sana. Mambo mengine ni rahisi tu kama hayo matatizo ya familia yako. Kwangu sioni kama ni matatizo makubwa sana, maana yanazungumzika. Tatizo naloliona kwa huyo binti yako, tabia zake nikilinganisha na ulivyo, hamfanani. Kama ni watu mnaishi nyumba moja, hupaswi kumfanya kama mtu mmojawapo katika jamii ya watu wako. Hana tahadhari mdomoni mwake pia inaonyesha wazi kuwa hakuheshimu. Pengine kama kuna siri mnashare, ila ni somo kwako, usidili na makahaba. Watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wengi wakawa wamesema baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, lakini watu wanahusisha na masuala ya usagaji, wanadai huyu Joan ni malalamiko na lawama tu ambazo watu wamekuwa wakizitupa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hiyo video ambayo nimekuwekea hapo ambayo ikimuonyesha Martha Mwaipaja mwenyewe akifunguka na kujibu yale ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kile ambacho mama yake aliweza kukizungumza.